Watu wamehesabiwa mpya, tufanye census kwa sababu hao watu huko Central ndio watu wanapiga kura mpaka majani chai. Wanasema ya kwamba huko wanaume vitu yao isimami vizuri. Hao watoto wamepata wapi ndio wanakuwa wengi kuliko watoto wa Waluhya? Hiyo ndio nauliza. Juu hakuna siku Mluhya amekuja kwa TV ama Mjaluo anasema wanaume wetu wa Kisumu kichwa yao isimami inakufa haraka. Hao wamezidi kwa TV wakisema wanaume wanakufa haraka. Hao watoto kukua wengi wanatoanga wapi? Nataka William Ruto kabla utoke kwa kiti, make sure Waluhya ndio wamekuwa top kwa Kenya hii watu wengi. Number 2 ifuatwe na hata nyinyi ama sisi ama hao. Then tuwasituaje na 100,000. Wakituaje watuaje na 50,000 ama 100,000. Ongeza namba ya Coast, ongeza namba ya Kisii, ongeza namba ya Kuria, ongeza namba ya Nairobi. Then tupatane. Sijui kiburi yenu imekuanga mpaka Oria, pea Oria 1 point something million. Unaona? Kwa sababu hii kiburi yenu imekuanga ya kwamba nyinyi ndio wengi, eti mkipata 1 million mmetengeneza president. Nataka niwaambie sasa hii tumeona. Na mimi nawaambia Wakikuyu wale wako watu wa Mount Kenya, ombeni Raila Odinga ako hai. Huyu Raila Odinga mnatusi kila siku, yeye aende Mbondo. Siku ataenda Bondo kama yuko eti dunia hii anapumua. Hiyo ndio siku mtajua sisi Wajaluo tunaweza kuwa rebel. Mimi nawaambia ukweli. Hii madharau mwezi tufanyia sisi. Mwezi fanyia baba yetu Raila Odinga kila siku mnamtusi kama mtoto mdogo. Alafu pia Wajaluo wengine pia wanakuja kwa Twitter na Facebook wanatusi Raila Odinga. Boss, siku Raila Odinga anatoka, hao Waluhya si waoga, wakina Mudavadi na wanawadini. Kisii si waoga, walikuwa na kikundi ilikuwa Chinko ilikuwa mbaya kuliko Mungiki. Sisi tulikuwa na Baghdad na Taliban. Wajaluo wanapigana mchana, si nyinyi mnangoja watu kunyemelea na pangu usiku. Hakuna. Hao Wakalenjin ni wabaya sana mchana, wangoji usiku. Wacha nyinyi mnahangaishwa na kundi lingine moja inapea nyinyi stress. Boss, hii nini la ombini la Odinga kwa. That's why nasema kitu inaweza Raila Odinga. Hiyo kifo yake inafaa igawie kila mtu. Ugonjwa inaweza kugonjeza Raila Odinga na Mama Ida. Kila Mkenya anafaa apate kota kota. So juzi nilishangaa eti kitu ya Kenya mnasema kwamba Raila Odinga eti aende Bondo, eti netere tene, eti Raila ameshindwa Addis Ababa. Eti arudi hapo tuende maandamano. Hatutaenda maandamano. Hatutakuwa maandamano. Tuta defend serikali ya William Ruto. Naomba Raila Odinga na William Ruto wakae pamoja, tujadiliane vile nataka kudeal na hao watu wa Githeri.
Rudia hapo.
Hao watu wa Thika Road tunataka kujua vile tuta deal na nyinyi. Raila kuna kitu amelose. Raila kuna kitu amelose. Mimi Gaucho unaona nimestuka. Raila alitoka hiyo siku tukakaa na yeye. Kula matunda ananiambia Gaucho, hata Yesu Kristo amekataa kurudi kwa sababu ujinga ya Wakikuyu hii. Ndio maana hajarudi. Wanaona hao watu nilibadilishia mkate na nini mpaka wakabadilisha wakauza mali mali. Alafu dakika hizo wanasema nisulubishwe. Raila Odinga huyu wakati akijengea wao Thika Road wakasema Raila Odinga hapendi maendeleo. Wajaluo wake hawana nyumba, that's why anabomoa nyumba zetu. Hamkuwahi bomoa Thika Road. Leo mnaita Super Thika Road. Na sasa hii ilikuwa iende side za Machakos. Raila akaleta kwenyu. Huu Raila Odinga. Wakati alileta county mkasema Raila Odinga anataka majimbo kugawanisha wa Kenya. Raila akasema hapana, wacha Murang'a ikuwe na kaunti yake, Kisumu ikuwe na kaunti yake. Juu alishajua ya kwamba ukilose presidency maendeleo ipeleke kwenyu. Sasa Raila Odinga anaangalia mbele. Leo mumecheka ya kwamba Raila Odinga amelose, akuja ajoin ule mtu wa koti kubwa ajui kuvaa. Raila hata join huyo mtu. Hata join. Na sisi supporters wa Raila Odinga tutasimama na William Ruto na wacha tunangoja, kwa sababu sisi baba akituambia nini ni hiyo, lakini baba this time round asikubali tuungane nao watu. Madharau yenu imezidi. Wacha Wakenya wapeane heshima in 2027, then tukitoka hapo mtaanza kureason na Wakenya wengine vizuri. Lakini kiburi mmewekwa na mnauza hapa dawa ya mende na mnini. Sasa wa Uria ndio wako na biashara, mmezunguka hapa, sisi ni wanabiashara, hii ndio lazima tu control. Sisi mna control nini? Mna control nini? Juzi mpaka ulevi ya Central wanakia Ruto. Eti Ruto Gachagua alikuwa anasema eti yo kama Gachagua alikuwa kwa serikali alikuwa anatuambia eti waliingia kwa serikali wakapata pesa eti pesa iko kwa treasury. Si alisema hivyo? Eti wamepata panya kwa treasury. Sasa hii panya wakati ilitolewa ndio panya ikatoka kwa treasury, sasa pesa iko kwa treasury. Tangu Gachagua atolewe kwa serikali imemaliza miaka ngapi? Amemaliza wiki ngapi? Ndio pesa ikuwe wakina nani? Akina Sudi wanaiba, akina nani wanaiba. Wakati sisi tukiuliwa kwa maandamano ya cost of living, Gachagua hakujua ya kwamba iko watu walikuwa wanauliwa ama walikuwa wa maumbo.